Sifu Yesu Kristu. Kanisa la Kisinodi. Zangu wapendwa katika Kristo, sisi leo tunaunganika pamoja na waumini au waamini waliokusanyika kwenye makanisa mbalimbali ambayo wanafanya sherehe hii kubwa ya kubariki mafuta. Kumbe nawashukuru wote kabisa kwa kuja. Kwa namna ya pekee nawashukuru mapadre wetu ambao pia kwa namna ya pekee wanakumbuka siku yao walipowekwa wakfu na kutumwa kama mapadre. Naomba tuwashangilie. Shukuru pia watawa ambao wamekuja na wapo hapa pamoja nasi, tuwashangilie pia. Tuwashangilie mama zetu wa WATA ambao walikuja kwa ajili ya hija, kusali na kuomba, na hatimaye wamefanya uchaguzi, wamepata viongozi wao. Hongereni sana wamama, tuwashangilie. Na washukuru nyote kabisa, watoto na waumini wote ambao wamekusanyika kwa wingi siku ya leo, tujishangilie wenyewe. Zangu leo katika ibada hii ya misa takatifu tutabariki mafuta ya ukatekumeni ambayo yatatumika kuwapaka wale ambao wanajiandaa kwa ubatizo. Tutabariki pia mafuta ya wagonjwa kwa ajili ya kuwafariji na kuwapa matumaini wale ndugu zetu wagonjwa, wazee. Na pia tutaweka wakfu Krisma takatifu ambayo hiyo itatumika na mara nyingi inatumika katika ubatizo wetu, katika kipaimara, upadre, askofu, katika makanisa na altare. Tutaweka wakfu hapa. Ndugu zangu wapendwa, hayo mafuta kama nilivyosema, tunabariki na kuweka wakfu. Tunafanya kwa taratibu ambazo zimewekwa na zinakubalika. Hatufanyi hovyo hovyo. Anabariki askofu akishirikiana na mapadre wake. Askofu anabariki. Na hata baada ya kubariki kwenda huko kutumika, hayatatumika hovyo hovyo. Napobariki na kuweka wakfu, na mtaona nitapulizia kwa pumzi yangu. Maana yake tunamwita Roho Mtakatifu awepo ndani yake. Hatufanyi hovyo hovyo. Na hata huko mapadre ambao watakwenda kutumia haya mafuta kuwapaka kati wa ubatizo, paka wagonjwa na shughuli mbalimbali, hawatapaka ovyo ovyo, watafuata taratibu za msingi zilizowekwa.
Ndivyo ilivyo. Ni sisi wazee, tunaitwa wazee katika maandiko matakatifu. Askofu na mapadre, hawa ndio wazee, wanaruhusiwa kufanya shughuli hiyo kwa utaratibu uliowekwa. Mafuta yanabarikiwa na tunaweka wakfu Krisma takatifu, na huku mtapakwa kwa utaratibu. Hatuambii au padre hamwagi mafuta chini na kuambia kanyageni ndio mtapona. Haya si yetu, maana mtaona hapa tufanye ovyo ovyo kwa utaratibu, na mapadre huku hawafanyi ovyo ovyo kwa utaratibu. Hakuoni tu barabarani na kuanza kukupaka bila taratibu. Uko Masasi pale unangojea gari ya kwenda Nachingwea, uwe mgonjwa wewe nakupaka. Ndio wanamwaga pale Masasi stendi na kuambia wote kanyageni jamani, mtapona, kanyageni. Hatufanyi hivyo. Umetuna taratibu zake, na ndipo Roho Mtakatifu anapofanya kazi yake. Zangu, kauli yetu ya sinodi ya maaskofu tumesema hapa, shiriki, ushiriki, ushirika na umisionari. Na sisi maaskofu au kanisa linawasii na kuwaasa tutembee pamoja, wote tembee pamoja kama wana kanisa. Kumbe tunaitwa tutembee pamoja, kwani leo tunasherekea kuwekwa wakfu kwetu sote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sote tumewekwa wakfu, tumetengwa ili tumtumikie Mwenyezi Mungu, tuwatumikie wenzetu. Ndio maana tunakuja pamoja kama jumuiya moja wenye vipawa au karama mbalimbali, karama tofauti, na tunaalikwa tuvitumie hivyo kuwajibika kwa Mwenyezi Mungu na kuwajibika kwa wenzetu. Ndugu zangu mapadri, ambao kwa namna ya pekee leo ni siku yenu pamoja na sisi sote. Sisi mapadre kwa namna ya pekee tumeitwa kuwatumikia au kumtumikia Mwenyezi Mungu na hawa wabatizwa wenzetu, na huu ni utume wetu. Ninyi mapadre au sisi mapadre tunaitwa kuamsha tena, tunaitwa kukumbusha, tunaitwa kuwapa hamasa hao ndugu zetu wabatizwa ili waweze kutekeleza wajibu wao. Hatukuitwa ili tuwe juu yao, kwamba sisi ni mabosi wao, hapana. Kwamba sisi ndio wenyewe, hapana. Kwamba sisi ndio wapekee. Kumbukeni tuna common priesthood. Sote tumeitwa, sote tumetengwa kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu na kuwatumikia ndugu zetu. Kati ya wajibu zenu mapadre Kama nilivyosema, kuamsha ile ari kwa hawa wabatizwa wenzetu kufanya kazi ya kutumikia, kazi ya utume, kuwakumbusha na kuwapa hamasa, sio kuwakatisha tamaa. Ndugu zangu, na ninyi waamini, wala msiwakatishe tamaa hawa mapadre wenu ambao wanawakumbusha wajibu wenu wa kulitumikia kanisa, wajibu wenu wa kufanya utume. Maneno aliyosema Kristo, Roho ya Bwana yu juu yangu. Maneno haya yasemwe na kila mmoja wenu na kila mmoja wetu kwamba Roho ya Bwana yu juu yangu, na kila mmoja ametumwa kuwahubiria maskini habari njema. Muda si mrefu mapadre watarudia ahadi zao kama watumishi hapa, muda si mrefu. Na mkikumbuka ule usiku wa Jumamosi Kuu kuamkia Pasaka, wote mapadre na sisi wote tutarudia ahadi zetu za ubatizo kama wapakwa wa Bwana, ili tuweze kuwajibika kwa Mwenyezi Mungu na kwa wenzetu. Kumbe linatuhusu sote. Leo mapadre, lakini Jumamosi Kuu usiku mapadre na sisi sote tunarudia ahadi zetu za ubatizo ili tuweze kumtumikia Mungu na kutumikia wenzetu. Sote tumealikwa kwa kazi hiyo, kwa kazi ya utume. Mimi nawaalika tupokee zawadi hiyo na tupokee wajibu wa kwenda na kutangaza habari njema kwa maskini sote kabisa. Kwa ibada hii ya misa takatifu na siku zote tuombe ujasiri. Si rahisi kusimama kwa maneno na matendo yetu kutangaza habari njema. Si rahisi, hasa katika ulimwengu wetu wa sasa, hasa katika jumuiya zetu, hasa katika familia zetu. Si jambo rahisi. Kuna watu wanaruka mbovu kweli kweli katika familia, katika jumuiya, sehemu za kazi, sehemu mbalimbali. Tunapokusanyika kufanya kitu fulani, unaweza kutoa kauli nzuri ya ujasiri, lakini ukajibiwa vibaya mpaka unashindwa kuendelea. Kauli inayokatisha tamaa, lugha mbovu. Kuna wale katika jumuiya yetu, hata hapa Lukuledi na jimbo nzima, wavivu wa kufanya kazi. Unaingia tu kwenye mambo ya wizi. Vijana wetu taki kujishughulisha na kazi, unaingia katika wizi, hata wizi wa vitu vidogo vidogo, wizi wa mazao, wizi hata wa balbu na wizi mtindo mwingine, uvivu wa kufanya kazi. Nani wa kusimama na kuwaambia Hao watu, hao vijana, hao wavivu, hao wezi, ni wewe mwana Lukuledi, ni wewe mwana Tunduru Masasi. Wanafifisha maendeleo, na kama hamsemi, kama hamsimami imara, hamfanyi utume wenu, na mtabaki kuwa nyuma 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 zaidi. Lazima kusimama imara, kwa sababu Roho ya Bwana yu juu yako. Umepakwa mafuta kwa ubatizo wako, fanya utume wako. Kama nilivyosema, wengine wanajitahidi kuwa imara, wanasimama imara na kufanya utume wao, wanakatishwa tamaa. Wewe unamuongezea bundi macho, maneno ya kukatisha tamaa. Hujapakwa mafuta wewe, kwa nini unakatisha tamaa? Na wengine wanarudi nyuma. Hii si kazi ya mapadre peke yao, kazi yetu sote. Na kama yupo wa mtindo huu, mwambieni na usiogope. Hii mali ya misheni bwana, misheni nani? Hujapakwa mafuta. Ni lazima kusimama imara kama tunataka tusonge mbele. Roho ya Bwana yu juu yako, Roho ya Bwana yu juu yangu. Wote tumetumwa kuwahubiria maskini habari njema, kuanzia na wewe mwenyewe kusimama imara. Tuache lugha za kukatisha tamaa, na lugha za mtindo huu zinaruhusu wizi, zinaruhusu uvivu, na hatutafika mbali kama hatutasimama imara. Tumepokea zawadi na karama mbalimbali. Watangazie vijana wa mtindo huu, watu wa mtindo huu habari njema kwamba unapaswa kutekeleza wajibu wako. Acha uvivu, acha wizi. Ndugu zangu, kuna ulimwengu wetu wa sasa na vijana na watu wengine wanafurahia na kushangilia wanapopokea habari feki, sio habari njema, habari feki za kwenye mitandao na sehemu mbalimbali. Wanafikiri hizo ni habari za kweli. Tusimame imara na kuwatangazia, hizi ni habari feki, zinaharibu mila na desturi zetu, zinaharibu utu wetu, zinaharibu utume wetu. Tusimame imara, wazazi na walezi, simameni imara kwa hao watoto wenu katika malezi, na hasa ulimwengu wa sasa, kizazi cha sasa. Simameni imara kweli kweli. Sikubali tu kumruhusu binti yako, mtoto wako wa kiume, nenda kwa mjomba wako, nenda kwa shangazi yako. Unajua anaishi vipi huyo? Unajua mambo yake yakoje? Unajua atarudi na nini? Simameni imara katika utume wenu, hasa mambo ya mitandao yasikuongoze hayo. Kwenye mitandao watu wanaposti au wanaweka, usifikiri ni habari njema tu. Wanaweza kuweka tu mafanikio yao, tena mafanikio fake, lakini hawaweki failures.
Hawaweki kufeli kwao, hawaweki. Wanaweka tu pengine ya mambo ya kufaulu faulu, na yenyewe uyaangalie. Unafikiri huu ndio mtindo wa maisha, na unapenya taratibu, na wewe unapokea. Maana unakuwa mvivu, ufanye kazi, uwizi, ujitumi. Wazazi na wote tusimame imara. Roho ya Bwana i juu yetu sote, i juu yako wewe, i juu yangu mimi. Tuwatangazie habari njema wale waliokata tamaa, vijana na wengine wote, kuwa na matumaini, kuwa na mategemeo. Amemaliza kidato cha sita, amemaliza chuo kikuu, ana mategemeo, atapata kazi, anakatishwa tamaa. Simama uwe habari njema kwake. Nina maombi mengi sana ofisini kwangu kule Tunduru, maombi ya kazi baada ya kutangaza hii shule yetu, mengi zaidi ya 40. Taka walimu wengine kutoka hapa Lukuledi, wengi tu wameandika, wengine wanataka ukalani, wanaandika kabisa, mimi nimesoma kompyuta migongo, naomba kazi. Wapo wanahangaika. Sasa ukiwaambia, ukiwaandikia watu 40, wewe unataka mapadre, walimu 5 6, una maombi zaidi ya 40 na yanazidi kuja. Kumbe tujue mambo yalivyo mitaani mwetu, ili vijana wetu pia wajishughulishe na mambo mengine halali ya msingi, sio kuingia kwenye mambo ya ajabu yanayoharibu mila na desturi zetu. Tengeneze, jenge utu wa kweli wa binadamu wetu. Ndugu zangu, sisi tumepewa roho ya kuchuja mambo ili tuweze kung'amua yaliyo ya hovyo na kuachana nayo yasiyo mazuri. Yale mabaya tuachane nayo. Tumepewa roho hiyo ya kuchuja mambo. Usichukue mambo tu hivi, chuja kwamba hili safi, hili la ovyo naliacha. Na wote vijana na watu wazima, na hasa vijana, usipapalikie tu mambo. Muombe Roho Mtakatifu akusaidie kuchuja lipi la kweli, lipi la busara, ni lipi ni la hovyo, niachane nalo. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Ndio maana tunakupaka mafuta katika ubatizo wako, katika kipaimara, akusaidie kuchuja, kung'amua kwamba haya hayafai, tuachane nayo, nikafanye kazi. Na hasa sasa mvua hazikuwa nzuri, watu wanahangaika sana na mazao, mambo ya mashamba. Sasa mtu amehangaika, wewe mvivu kufanya kazi, ni kwenda kuiba tu shambani. Na tutunze iko chakula tutakachopata, hasa mwaka huu. Kama mtunzi vizuri, mambo yatakuwa magumu zaidi. Hicho kidogo utakachopata hakikisha unatunza. Tumepewa roho ya kuchuja mambo. Ndugu zangu, nawaalika tusipoteze ule umoja wetu kama wapakwa wa Bwana.
Wala tusipoteze umoja wetu, usiwe na utengano kati yetu kama kanisa, na hata katika vyama vya kitume usiwe utengano, uwe UWAKA, uwe WAWATA, uwe Moyo Mtakatifu, uwe Radio Maria, na vyama vyote tuwe wamoja, wote ni wapakwa wa Bwana. Kila mmoja wetu anapaswa kuwajibika. Tumejiuliza kama zile zawadi au karama za Roho Mtakatifu tulizopewa, je, zinazidi kuchanua? Zinazaa matunda au zinafifia au zinaishia au zinakufa au tunatumia vibaya? Tumepewa vipawa mbalimbali kama Roho wa Bwana ametupaka mafuta. Roho wa Bwana yu juu yetu, paka mafuta wahubiri maskini habari njema. Tumia vema vipawa vyako, karama zako, usikatishe tamaa, usiharibu, jenga. Kila mmoja wetu anapaswa kusema Roho ya Bwana i juu yangu, na ukisema hivyo utatimiza wajibu wako, utawajibika na tutawajibika kwa pamoja. Tunawaalika tuishi utume wetu wa Kristo, tuishi Ukristo wetu. Ninyi ndugu zangu wa Kristo, ninyi ndugu zangu wabatizwa, mkifanya utume wenu vizuri, mtaweza kutufundisha hata sisi watumishi wenu, hata sisi mapadre mtaweza kutufundisha endapo mtasimama na kufanya utume wenu vizuri. Sisi tunawakumbusha tu, ninyi mnapaswa kusimama imara kufanya huo utume wenu, na mtufundishe vizuri namna ya kufanya na kutekeleza huo utume, wala msitukatishe tamaa. Ndugu zangu mapadre, tukiwa wa kweli kwa ahadi zetu, tutakuwa tayari kuwatumikia ndugu zetu waamini, tutakuwa tayari kuwatumikia wabatizwa hawa bila makwazo, bali kwa unyenyekevu na upendo wote. Na waalika sote, kila mmoja akitoka hapa akumbuke hili kwamba Roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta na kunituma kuwahubiria habari njema maskini. Msifu Yesu Kristo.
Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.